Ndio Jesus. Karababa. Aya, inua mikono yako, zama kabisa kwenye uwepo wa Mungu. Sijaona kama wewe Manta Fresh. Jesus. Mungu ana nguvu.
Sounds of Africa.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. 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 Imba. Yesu, kwa mikono yako juu namna hii. Holy Ghost, shama kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu
Oh Jesus, Manto Francis. Ya tabasamu langu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu
My God, ya tabasamu langu. Inua mikono yako juu. Jesus. Ndio ishara ya kumwabudu Mungu.
Unastahili, unastahili,
Unastahili. Hivyo paza sauti yako. Yesu Mando, unastahili kuabudiwa.
Unastahili,
Paza sauti, mwambie unastahili Yesu. Oh, oh, oh.
Unastahili,
Wewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili, hey, unastahili. Paza sauti yako, paza sauti. Jesus, my Father, my Lord. Tufundishe na tuongoze katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mungu awabariki sana. Bwana apewe sifa. Unayeandika, andika Yesu ni chanzo cha upendo wote. Haleluya. Yesu ni chanzo cha upendo wote. Kwenye mabano andika Alhamisi Kuu. Haleluya. Kwenye mabano andika Alhamisi Kuu. Leo ni Alhamisi. Kwa nini tumeanza semina yetu Alhamisi? Nitakufundisha kibiblia. Alhamisi hii ambayo leo tumeanza semina na tutashiriki meza ya Bwana, ndivyo ambavyo Yesu alifanya. Kukamatwa kwa Yesu, kusalitiwa na Yuda, ilikuwa ni siku gani? Alhamisi. Bwana apewe sifa. Yuda kumsaliti Yesu ilikuwa ni juma ngapi? Alhamisi. Yesu kukamatwa ilikuwa ni juma ngapi? Ni Alhamisi. Kuna mambo ya muhimu ambayo Yesu alikuwa anayaachilia kwa wanafunzi wake kabla hajakamatwa, na hayo ndio tunaenda kujifunza ili na sisi tusikamatike. Haleluya. Alhamisi, kabla ya Yesu kusalitiwa na kukamatwa, alishiriki meza ya Bwana pamoja na wanafunzi wake. Bwana apewe sifa. Alhamisi, kabla ya Yesu Kristo kusalitiwa na kukamatwa, alishiriki meza ya Bwana pamoja na wanafunzi wake. Na lengo la kushiriki meza ya Bwana tunakuja kuliona hapa. Hebu tusome Luka 22 ule mstari wa 19 mpaka wa 23.
Kitabu cha Luka, Injili ya Luka 22 mstari wa 19 mpaka wa 23.
Amina.
Ndiyo neno la Bwana linasema, akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema,
Neno la Bwana linasema, akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu.
huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu,
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ehe,
Mstari wa 10, 18, 10, mstari wa 20 anasema, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula,
ndiyo. Ehe, ndiyo. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema,
akisema, kikombe hiki ni agano jipya
kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Sema Yesu nisaidie nielewe vizuri.
Yesu nisaidie nielewe hili somo.
Anasema akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Hebu sema kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu.
Sema kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu.
Sema kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu.
Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mstari wa 20, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Hapa kuna mambo mawili. Kuna mwili uliotolewa kwa ajili yetu na kuna damu anasema iliyomwagika kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tukija kwenye tafakari, mwili ulitolewa kwa ajili yetu, damu ilimwagika kwa ajili yetu. Kwa hapa nataka tujifunze umuhimu wa mwili wa Kristo kutolewa kwa ajili yetu na damu yake kutolewa kwa ajili yetu. Anasema hii ndio damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Okay. Jambo la kwanza la kujifunza, unapoenda kupima ugonjwa, ugonjwa unakaa kwenye nini? Ugonjwa unakaa kwenye hospitali yoyote utakaoenda kupima, cha kwanza lazima wachukue nini? Damu ndio wakupime. Wakishakupima wanapeleka kwenye vipimo vyao huko, alafu ndipo wanakuletea majibu, na we unaamini kwamba niko hivyo. Wakisema una malaria, wakisema umeathirika, wakisema sijui una kansa, wakisema chochote, unaamini kutokana na damu ilitoka ikaenda kwenye vipimo, daktari akakuletea majibu ya kwamba baada ya vipimo damu yako inasema hivi. Unaondoka pale, unaanza shughuli ya kuhangaikia dawa, kwa sababu damu yako imechukuliwa, na wewe unaamini katika damu ya kwamba vipimo lazima vilivyosema vipimo ni sahihi. Unakuta mtu anasema moja mara ngapi? Mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Haleluya. Sasa hii ni damu yako wewe ambayo inaenda inapimwa hospitali na inakuletea majibu na unaamini. Kwa hiyo wakati naandaa hili somo nikawa naambiwa, waambie wanangu wajifunze kuamini kwa ajili ya damu yangu iliyomwagika kwa ajili yao. Maana leo tunapoanza semina hii, damu yako hata kama ilikuwa na matatizo, damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yako haionekani katika macho ya damu na nyama, bali inaunganika na damu yako hiyo ya mwilini.
Amen. Amen. Amina.
Na kama kulikuwa na magonjwa au na madhaifu, basi wewe amini ya kwamba damu ya Yesu inaenda kuniondolea kila masumbufu.
Ndio.
Hii damu imemwagika kwa ajili yetu.
Amen.
Haleluya. Watu wa mataifa hawawezi kuona kwamba tuonyeshe imemwagikia wapi, lakini wewe mtu wa imani unajua haya mambo ni ya rohoni. Kwa leo na kuombea neema ya Mungu, damu yako ichanganyikane na damu ya Yesu. Hata kama kulikuwa na udhaifu, basi udhaifu kuachie, na Yesu Kristo ambaye amejitoa kwa ajili yako akuweke huru, utoke kwenye mateso.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Damu iliyomwagika kwa ajili yenu. Kwa kuna wakati Mungu akituangalia hivi anaweza akasikitika, kwa sababu hakuna kitu kingine Mungu atafanya zaidi ya hiki, kumtoa Yesu. Mwili umetolewa kwa ajili yako, Na damu imemwagika kwa ajili. Ni kama sasa hivi tunasema mtu ameandaa chakula ameweka mezani kwa ajili yenu, alafu mnamlilia njaa kwamba tuna njaa, ataona mko sawa.
Yangu.
Ndio maana katika Ufunuo anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana.
Kondoo.
Kwa kama damu imeshamwagika kwa ajili yetu, basi wewe unatakiwa kushinda. Haleluya!
Amen.
Kupitia hiyo damu unatakiwa kufanyaje?
Ushindi.
Kushinda. Na kama damu imemwagika kwa ajili yetu, maanake hata kama kuna laana za ukoo ambazo zinafuatilia damu, wewe unatakiwa uamini kwamba damu yako haiko miongoni mwa damu za ukoo. Damu yako imetakaswa na damu ya Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Bali si wewe tena unayeishi, ni Yesu aliye ndani yako.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Mwambie jirani yako acha kujilaani.
Acha kujilaani.
Mwambie acha kuamini vipimo vya kidunia kuliko kipimo cha msalaba.
Acha kuamini kipimo cha msalaba.
Mwambie damu ya Yesu imemwagika kwa ajili yako.
Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yangu.
Muulize unaitumia?
Unaitumia.
Haleluya. Swali la kujiuliza, unaitumia? Tukisema chakula hiki hapa kipo, umeandaliwa kwa ajili yako. Wewe ukikaa na njaa ni wewe umeamua. Bwana apewe sifa. Ukikaa mpaka ukafa na njaa ni wewe umefanyaje? Umeamua. Lakini mambo yote Mungu alishatuandalia. Mwili ulitolewa kwa ajili yetu. Unajua lengo la mwili kutolewa kwa ajili yako? Manake mwili wako wewe usiwe na nafasi ya kupitisha mambo ambayo yataumiza moyo wako. Kama mwili umetolewa kwa ajili yako, basi mwili wa Yesu unatakiwa uvae mwili wako. Haleluya. Mwili wa Yesu unatakiwa uvae mwili wako. Manake hata adui atakapokuwinda atashindwa kwa sababu mwili wako. Ndio maana Paulo anasema si mimi tena bali ni Kristo aliye ndani. Kwa ninapotembea ni yeye anatembea. Mwili umetolewa kwa ajili yangu na damu imemwagika kwa ajili yangu. Hebu sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie niweze kuelewa maandiko na kuyafanyia kazi. Na kuyafanyia kazi. Haleluya. Haleluya. Sasa andiko zuri lina, tuangalie reference yake kwenye Wakorinto wa kwanza 11:24. Wakorinto wa kwanza 11:24. Na baada ya ibada tutasifa.
Amen.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho, kwa kunikumbuka. Kwa leo tutakaposhiriki meza ya Bwana tunafanya hivi kwa ajili yako wewe umkumbuke Mungu, umkumbuke Yesu. Kwa kama ulikuwa unakumbuka mambo mengine yasiyofaa ambayo yanakuumiza, basi Mungu abadilishe kumbukumbu zako zimuelekee yeye.
Amen. Amen.
Anasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
Amen.
Na ndio maana kwenye maandiko anasema ni mpya yako, asubuhi yako ni mpya, ya kale yamefanyaje?
Amen. Yamepita.
Yamepita. Sasa si kwa kila mtu, ni mpaka wewe umeelewa. Tunapofanya hivi tunafanya kwa kumkumbuka. Una mambo mengi ya kukumbuka kwa ajili ya Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Una mambo mengi ya kukumbuka kwa ajili ya Kristo ambayo hayo ukiyakumbuka yatakuletea afya. Hebu sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Okay? Hicho ni kipengele cha kwanza ambacho Yesu alikifanya Alhamisi. Lakini jambo lililo kubwa zaidi ambalo nilikuwa najifunza, Yesu alipokuwa anawindwa na shetani, alianza kuwindwa alipopanda jangwani zile siku 40 za mfungo, shetani akashindwa. Akaja shetani akamvaa Yuda. Alipomvaa Yuda, ukisoma maandiko Biblia inasema akaruhusu kwamba huu ndio wakati wenu wa ufalme wa giza kutenda kazi. Lakini kitu pekee ambacho nikawa najifunza, pamoja na Yesu kuwindwa, lengo la shetani alitaka hiki ambacho Yesu anataka akifanye kuleta ukombozi kwetu kisifanikiwe. Kwa Yesu kuujua ubaya hakukumfanya yeye ailishe kuelekea mbele. Haleluya. Hakukumfanya yeye abadili maamuzi. Ukisoma Biblia yako utagundua Yuda Iskarioti alikuwa ni mtunza fedha wa Yesu Kristo. Katibu tuseme, muazina, si ndio? Okay. Pamoja kwa Yesu alikuwa ameelewa ya kwamba Yuda yupo katikati ya safari hii, nini kilitokea? Aliahirisha. Aliahirisha mission. Mwambie jirani yako, unapogundua kuna ubaya kwenye maisha yako, je, unaendelea mbele?
Haleluya. Sasa leo utageti hiyo experience, manake baada ya maombi, hata utakapogundua kuna matatizo, endelea kusonga wapi?
Mbele.
Mbele, kafanikishe kile Mungu alichosema ufanikishe. Haleluya.
Amen.
Jambo kubwa ambalo tunaliingia la pili, Yesu aliwafundisha wanafunzi wake juu ya upendo Alhamisi. Kabla ya kusalitiwa, kabla ya kukamatwa, aliwafundisha juu ya nini? Ya upendo.
Upendo.
Na upendo ndio silaha kuu iliyobeba kila silaha itakayokufanya wewe ushinde vita.
Amen.
Haleluya. Kwa lugha nyepesi niseme upendo ni gara la silaha. Kwa mtu mwenye upendo ana silaha ya kila aina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Angalia Yohana 13 ule mstari wa 31 mpaka 35. Hapa bado yuko na wanafunzi wake, bado yuko na wanafunzi. Bado Yuda hajaja na wale watu ambao wanatakiwa wamkamate. Bado yuko na wanafunzi, anaongea nao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anasemaje?
Yohana 13.
Yohana 13 mstari wa 31 mpaka 35.
Amina. Neno la Bwana anasema,
Neno la Bwana linasema,
basi huyo alipokwisha kutoka,
basi huyo alipokwisha kutoka, ambaye ni Yuda sasa, baada ya kushiriki chakula pale alitoka.
Yesu alisema, sasa umetukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake.
Yesu akasema, sasa umetukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake.
Mstari wa 32, Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara.
Ndiyo.
Enyi watoto wadogo,
Hebu mwambie jirani yako, ewe mtoto mdogo.
ewe mtoto mdogo,
Mwambie hapo usijifanye mkubwa.
hapo usijifanye wewe ni mtoto mkubwa, ni Mungu pekee yake.
Wewe ni mtoto mdogo. Mwambie mkubwa ni Mungu peke yake.
Anasema, enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile
Ndiyo. Soma vizuri mwanangu.
ndio anasema, enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi,
Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi, mtanitafuta,
mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi.
na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi.
Mstari wa 34. Mstari wa 34, amri mpya nawapa.
Ndiyo, amri mpya nawapa. Hapa ndipo amri mpya ilipozaliwa.
Amina.
Si tunafahamu amri 10 ambazo Musa alienda kuchukua mlimani, si ndio?
Amen.
Haleluya. Kwa amri haziko 10, ziko 10 na ngapi?
Amina.
11. Bwana apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amri mpya nawapa,
Mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi,
mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi,
nanyi mpendane vivyo hivyo.
nanyi mpendane vivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Muulize jirani yako, unajua Yesu jinsi alivyokupenda? Haleluya.
Amina.
Hilo ni zoezi, ni agizo. Anasema kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Hivyo
Maana yake ukikaa ukafikiria jinsi Yesu alivyokupenda, una kazi ya kupeleka upendo kwenye nafsi nyingine. Kama alikutoa mahali ambapo hukustahili, una kazi ya kuwathamini watu ambao wako mahali pasipostahili na kuwavuta mahali panapostahili. Mpendane kama vile mimi nilivyowapenda ninyi.
ninyi
Maana yake tunaangalia Yesu alivyotupenda na sisi ndivyo inavyotakiwa tuwapende watu wengine.
wengine.
Anaposema enyi watoto wadogo, maana yake ni ninyi ambao mmeamini, sio wapagani.
Amina.
Ni ninyi ambao mmeamini, kwa sababu wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa nani?
Amini. Wana wa Mungu, wa Mungu,
Wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni mtoto mdogo mbele zake, ni mwana wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Anasema mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo wengi wamefeli. Yesu amekuamsha leo, amekuchukia, amekupenda.
Amenipenda
Amekupa chakula leo, amekuchukia, amekupenda. Amekupa mavazi leo, amekuchukia, amekupenda. Amekufanya uwe na afya leo, amekuchukia, amekupenda. Unatakiwa upendo uliopendwa na wewe upende vivyo
hivyo.
Sema power.
Power, power, power.
Sema power. Sema power. Upendo uliopendwa na wewe upende vivyo.
Hivyo.
Je, tumekizi vigezo?
Ndio nitawafundisha kwa habari nyingine, lakini leo kwenye upendo hapa tuwekee mkazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema usimnyime mtu kitu kilicho ndani ya uwezo wa mikono yako. Kwa hapo unaona anasisitiza upendo, enyi watoto wadogo. Kumbe tunapoacha kupendana hatujawa watoto wadogo, tumekuwa wakubwa. Na kiroho mtu ambaye ni mkubwa ni yule mwenye kiburi, na mtoto mdogo ni yule ambaye ni mnyenyekevu.
Mnyenyekevu. Amina.
Kanisa limetoka kwenye sura ya upendo. Mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Maanake humu ndani itakiwa tupendane, na hayo yanaweza kuwa mahubiri kuliko mahubiri haya ambayo ninahubiri mimi.
Amen.
Tukipendana sisi kwa sisi, kanisa litajaa na utukufu utamrudia Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa leo ni muhimu kuelewa ya kwamba mizizi ya fitina, iwe kwenye kwaya, iwe kwa washirika, inatakiwa ikatike. Yaani mtu akija mgeni anaingia ndani ya kanisa, cha kwanza aone upendo ambao sisi tunapendana. Huyo mtu hatapotea.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Na shetani hatapata nafasi. Mpendane vivyo hivyo kama mimi nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo unatakiwa ukae ufikirie jinsi Yesu amenipenda na mimi natakiwa nimpende huyu mwenzangu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwangalie jirani yako, mwambie hiyo ni homework.
Hiyo ni homework.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Sura yetu sisi ni upendo.
Kweli.
Sura yetu ni Napozungumzia upendo ambao Kristo anauzungumzia hapa, kuna maonyo ni sahihi, lakini sio unafiki na kusemana vibaya.
upendo. Kweli.
Anasema muonyane kwa tenzi na kwa zaburi. Biblia inaruhusu kuonya. Napozungumzia upendo, maana hutakiwi kuwa na jambo la mtu ukalibeba ukaenda kulizungumza kwengine. No. Kama una jambo lake, msaidie yeye kwa kumwambia yeye mwenyewe. Hapo ndio utakuwa umempenda kama Kristo anavyokupenda wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kusikia Yesu leo hii umemwambia mambo yako ya ndani ukiwa kwenye maombi, alafu akamwambia hata mama yako mzazi au baba yako. No. Ukimwambia Yesu ni Yesu peke yake, hutalisikia pengine. Ndio maana yeye anasema anatuvumilia, anachukua mapungufu yetu, anatuhifadhi, anachukua mizigo yetu. Na Biblia inasema nanyi vivyo hivyo mbebeane mizigo. Hapa nawaagiza mitume, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Maanake jambo langu likiwa kwako liwe la kwako kunisababisha mimi nikae sawa, lisiwe la kwangu liko kwako kwa mwingine kujua na mimi kudharaulika. Hicho kitu Mungu hapendi, na ndani ya kanisa hakimpi Mungu utukufu.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Na hiyo ndio kupendana kama yeye alivyotupenda
sisi.
Sababu ukiulizwa Mungu ni pendo ni chuki, utasema ni pendo, si ndio? Vivyo hivyo na watu wa unaokuwa nao wanatakiwa wakuone wewe ni pendo, sio chuki. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa nafasi kubwa sana hapo kanisa limevamiwa. Unajua, ngoja niwaambie, roho ya ubinafsi haitoki kwa Mungu. Roho ya ubinafsi inatoka kwa shetani. Na roho ya ubinafsi ndio mwanzo wa uchawi. Roho ya ubinafsi ndani yake kuna chuki. Roho ya ubinafsi ndio mwanzo wa mauaji. Kwa hiyo kama hatupendani, maana ndani kuna ubinafsi. Na ndio maana unakuta mwingine akishuhudia kwamba Bwana amenifanyia hili, kwake mwingine inakuwa ni kwazo. Maana huyu yupo ndani ya kanisa lakini sio mtoto, ni mtu mzima kwa sura ya kiburi.
Amina.
Mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi.
Amina.
Alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri, si ndio?
tajiri,
Alidharaulika ili sisi tuheshimike. Maanake kama na sisi tutapendana hivyo, wewe utajali jambo la mwingine kama unavyolijali jambo lako. Anasema hivi, ijali nafsi ya mtu mwingine kama unavyoijali nafsi Mpendane kama nilivyowapenda mimi.
yangu.
Wakati nasoma ile andiko, enyi watoto wadogo, hakuanza enyi kanisa, no, enyi watoto Maanake watoto wadogo ni wale wanaokubali kupokea maagizo.
wadogo.
Haleluya. Wanaokubali kupokea maagizo. Na ndio maana hao watoto wadogo ambao tunaishi nao majumbani ni mfano mzuri sana. Mioyo yao ni clean. Hakuna makwazo, hakuna machukizo. Jambo la hapo hapo linaisha hapo Mchape, mwite tena, ataitika.
hapo.
Ukimtuma ataenda. Dalili mojawapo ya kwamba wewe umekuwa, ulimwengu wa roho hautaki watu waliokuwa. Ulimwengu wa roho Mungu anatembea na watoto Wadogo, kwa sababu watoto wadogo ni wale wasiojiweza. Watoto wadogo ni wale wanaotegemea. Kwa hiyo tunapokuwa watoto wadogo, maana tutamtegemea Mungu katika mambo yote. Hata Mungu akitujeruhi bado tutamwita Baba.
Amina.
Haleluya. Na akiturudia bado tutasema ni Baba.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako, pokea neema ya kuwa mtoto mdogo na kuwapenda wengine kama unavyojipenda, kama Yesu alivyokupenda wewe.
Pokea neema ya kuwa mtoto na kuwapenda Alivyokupenda wewe. Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ukiona Yesu anaachilia mambo haya kabla hajaenda msalabani, yalikuwa ni mambo ya muhimu sana mitume kujua, wanafunzi kujua, ili yaenee kutoka pale mpaka kwetu, kwa sababu kile walichokifanya jana watu wa Mungu ndicho tunachokifanya leo.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Upendo wa wengi nyakati hizi za mwisho utapoa, utapoa.
Poa.
Watakuwa ni wenye kujipenda wao wenyewe na kupenda fedha kuliko kupenda. Angalia kwenye moyo wako kabla hata hatujaenda kushiriki meza ya Bwana. Je, una upendo kiasi gani? Na wewe umependwa kiasi gani? Wakati nasoma maandiko nikaona yule mmoja ambaye alikuwa amekopa fedha, wakati na yeye anadaiwa, yeye alienda kuomba msamaha kwa anayemdai kwamba samani, nimeshindwa kulipa. Anayemdai akasema nimekusamehe. Wakati anarudi kutoka kule alikosamehewa, akakutana na anayemdai, akamkamata, akamshurutisha, akamtupa gerezani. Leo sikuachi mpaka umenilipa. Sikuachi mpaka umenilipa. Sasa watu walioona walienda kumwambia mfalme ya kwamba yule uliyomsamehe yeye amemtupa mtu gerezani. Yule naye akasema hakika yake simwachi mpaka na yeye alipe.
Amina.
Kwa hiyo ukijua kwamba Bwana amenipenda, amenisamehe, kwa sababu kinachofanya Mungu atusamehe ni upendo.
Ndio.
Haleluya. Amenipenda, amenisamehe, ni jukumu lako wewe kuwasamehe pia waliokukosea.
Amina.
Kwa sababu kile unachofanyiwa na Mungu, Mungu anatarajia hicho ndio ukawafanyie wengine walio nyuma yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu punga hivi kama unanielewa.
Amen.
Punga hivi kama unanielewa.
Amen.
Kile unachofanyiwa na Mungu, Mungu anatarajia ukawafanyie na Wengine.
wengine.
Upendo gharama yake ni kujikana, kujitoa kwa ajili ya wengine. Kanisa tunatakiwa tupendane. Tunatakiwa Tupendane.
Tupendane.
Yaani kama umekaa na mtu ambaye hajiwezi, wewe unajiweza, hakikisha asiyejiweza na yeye anajiweza, kwa sababu uko wewe unayejiweza.
Amen.
Kwa kama una nguo nyingi, kama unaweza kumsaidia, msaidie. Achana upendo wa watu wa mataifa wako nje, ambao mtu leo hii labda akifariki ndio wanaenda na michele na magari na mablangeti na manini. Inasaidia nini? Inasaidia?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hivi leo hii wewe umelala kwa sababu ya kukosa 200 ya Panadol au 500 ya dawa tatu, alafu baada ya kufa ndio wanakuja wajomba zako na ma VX na ma V8 na mamichele. Inasaidia?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ndio maana leo tuko kwenye kipindi ambacho watu wanafurahia misiba kwa sababu ya kupokea vitu, sio kusikitika kwa aliyetangulia au kuumia kwa aliyetangulia.
Kweli.
Ndio watakuja, sisi ni chama fulani cha papo kwa papo, tunampa 800,000.
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Na wewe utakapolala kama huna upendo kwa wenzio, watakuja papo kwa papo kwa mtu mwingine. Itakufaidia nini?
Kuna kitu.
Upendo. Tikisa jirani yako, mwambie upendo. Anaotupenda Yesu, inatakiwa tupendane. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na hapo kachuki kipindi fulani. Unajua kuomba chuki itoke ndani inahitaji muda. Nilijiombea ndani. Mwe mnakumbuka kujiombea? Nilikuwa kama nimenunua chips na nyama, naanza kula nyama. Sio kwamba nina uhitaji wa nyama, no. Ni kwa sababu akija mwingine yeye ale chips. Ubinafsi. Haleluya. Mwambie jirani yako tupone kwenye hilo eneo na tupendane kama Bwana alivyotupenda sisi. Kwani kati ya mume wako na Yesu, naye anakupenda zaidi?
Yesu.
Kati ya mama yako mzazi na Yesu, naye anakupenda zaidi?
Yesu.
Kati ya Yesu na baba yako mzazi anayekusomesha, naye anakupenda zaidi?
Yesu.
Kati ya Yesu na huyo mchumba ambao mnapanga mipango ya harusi, naye anakupenda zaidi?
Yesu.
Basi kama tunachukua kwake, inatakiwa tupeleke kwa watu.
Amina.
Sasa msemi amina kwa sababu kuna ubinafsi. Kama tunachukua kwake, Inatakiwa tupeleke. Haleluya. Nilikuwa namsikia bishop wangu Paul Kapi Arusha anasema hivi, walienda Marekani. Bibi mmoja ni mzee. Yule bibi alikuwa hakusalimii mpaka akubusu. Wakawa wanamkwepa Watanzania hawajamzoea. Wakaona wazungu, kila akija mzungu mle, Biblia inasema salimianeni kwa busu la upendo. Mimi nikasema hiyo kwetu itakuwa ngumu. Imagine wewe mke wako anamsalimia mwanaume kwa busu la upendo. Mwa! Oh, I love you. Hey, we are together. Hey. Unajisikiaje? Eh? Unajisikiaje? Sasa yule bibi wanasema ni wa makamo mpaka sura yake imejikunja. Yule bishop wangu anasema nilijifunza kitu kikubwa. Yaani haangalii wewe sura yako imepinda imenyoka. Anakupa busu la upendo. Ni mzee wa makamo na bado ana nguvu. Nini kilichosababisha awe na nguvu? Upendo. Upendo utakufanya usife mapema. Anaposema mpendane, Mungu anataka tuishi tusife.
Amen.
Anaposema mpendane kama nilivyowapenda, Mungu anataka tusiumwe, tuwe wazima.
Amen, amen, amen.
Kwa sababu kuna magonjwa mengine yanatokana na kutopenda.
Kweli.
Kwa sababu ya mawazo, mapresha yanatokea. Sijui mashinikizo yanatokea kwa sababu ya kutokuwa na nini? Na upendo. Kwa hiyo upendo ni kinga. Upendo ni nini? Ni kinga.
Kinga.
Ndio maana anasema amri mpya nawapa. Maana Yesu aliona amri zote ambazo Musa alikuja nazo kuna kitu kilimisi. Usiue, watu hawakuua. Usiibe, hawakuiba. Usizini, hawakuzini. Lakini hizi zote zinatokana na upendo. Yaani mimi nikikupenda wewe siwezi kufikiria kukuibia, si ndio? Haleluya. Usiseme uongo, usimshuhudie jirani yako uongo. Maana nikikupenda wewe siwezi kupeleka habari za uongo juu yako, si ndio?
Kweli. Amina.
Nikikupenda wewe siwezi kutoa ushahidi wa uongo juu yako, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo upendo ndio msingi wa upendo. Alikuwa na ufunuo upendo. Alikuwa na ufunuo upendo alio nao. Petro anasema, Bwana, mimi huwezi ukaniosha miguu. Hapana, haiwezekani. Akasema hivi, kama hauko tayari nikuoshe miguu, hauna ushirika nami. Hilo andiko limenifanya nitafakari. Hauna ushirika. Petro akasema basi nioshe na kichwa na miguu na mgongo na akasema aliyeoga hahitaji kutakaswa, bali yule ambaye hajaoga. Kwa kazi yake ilikuwa ni kuosha miguu. Unajua maana ya kuosha miguu? Ni kwamba amejishusha mpaka mwisho. Yaani miguu anapokuosha, haijalishi wewe uliingia chooni na yebo yebo au uliingia peku, anakuosha. Maana alikuwa anatufundisha kushuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kushuka kwa ajili ya wengine. Kushuka kwa ajili ya wengine bila kujali hali zao zikoje. Inatakiwa tushuke kwa ajili ya wengine. Mpendane kama mimi nilivyowapenda. Haleluya. Na ngoja niwaambie, ukikosa upendo ukawa na chuki ndani, hautakuja kuwa na siku njema hata siku moja. Kwa sababu kinachosababisha siku kuwa njema ni upendo. Haleluya. Anaposema wapendeni adui zenu, waombeni wanaowauzi, unafikiri Yesu anatupenda hatupendi? Ukimpenda adui yako, maana yake shetani atakosa sababu ya kukupiga. Ukiwaombea wanaokuuzi, maana yake moyo wako utakuwa safi, hakutakuwa na sababu ya kutembea nao kwenye moyo. Lakini leo angalia watu wangapi wana stamina ya kuwapenda adui zao na kuwaombea wanaowaudhi. Yaani upige magoti alafu unaomba kwa ajili ya aliyekuudhi. Baba, pamoja na yote ninamwombea. Yesu anasema, Baba, wasamehe hawa maana hawajui. Hawajui. Kuna ufunuo hapo. Maana kuna mtu anaweza akakutendea kitu yeye ajue analolitenda. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapomwombea nini kinatokea? Shetani atatoka ndani ya Petro, alafu wewe utabaki na Petro. Sasa huwezi kumwombea kama huna upendo. Unataka kufanikiwa haraka? Wangapi wanataka wafanikiwe? Wangapi? Mnafahamu kwamba mafanikio yanatokana na furaha iliyo ndani ya moyo wako? Mnafahamu kwamba mafanikio yanatokana na amani iliyo ndani ya moyo wako? Basi kuanzia leo anza kuwapenda watu. Nakwambia hivi, hata huyo unayemchukia ana kitu chema cha kusababisha kwako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alikuwa ananipa ufunuo siku moja Mungu. Nikamuuliza mtu mmoja, yeye anauza spare za magari. Nikamuuliza hivi, Alikuwa anamchukia sana kijana mmoja fundi gereji. Nikamuuliza swali, nikamwambia okay, huyu kijana unamchukia umpendi? Akasema sitaki hata kumuona. Nikamwambia okay, sasa mimi nakuuliza swali. Ikitokea amekuja mtu kwenye gereji yake, gari yake imeharibika, kunatakiwa kununuliwa spare ili gari ikawe sawa. Huyu mtu uliyemchukia anajua kuwa wewe una spare, atakuja dukani kununua? Atakuja dukani kununua? Kilichozuia fedha kuja dukani kwako ni chuki, ni upendo? Na yeye alisema ni chuki. Nikamwambia huyu mpende, hata kama yeye hana kitu leo cha kukupa, anaweza kuwa daraja la kufanyika watu wanaotakiwa kukupa vitu wakapitia kwake.
Amen.
Anayebadilisha maisha yako sio mpaka awe mwenye fedha tu. Kuna mtu mwingine hana fedha, lakini atakuunganisha na watu wenye fedha.
Ndio, ndio. Amen.
Unapowapenda watu wote, manake malango yako ya baraka yanakuwa wazi daima. Ndio maana Yesu hakuna mahali alifeli. Kwa nini Yesu hakufeli? Aliwapenda watu wote. Wewe ungekuwa ni Yesu, unajua kabisa kwamba huyu mtu nakula naye, lakini ni Yuda Iskarioti. Anasema nitakayetovya naye tonge pamoja. Akatovya naye tonge pamoja, akala, yuko naye, wanazurura, wanatembea. Ungekuwa ni Yesu wewe ungeweza? Ungeweza? Sasa kwa kuwa na haraka, kama wewe ungekuwa ni Yesu, je, watu wangepokea wokovu? Ungeharibu mission ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuwapenda watu, na kuwapenda watu ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yao. Kwa sababu hata msamaha unatoka ndani ya upendo. Tunapozungumzia msamaha unatoka ndani ya nini? Ya upendo. Kama upendo haupo ndani ya chuki, kinatoka kisasi. Amefanya hiki nitafanya kile. Akimwaga mboga na mwaga, utaishia wapi my friend? Haleluya. Moyo wako wenyewe uko hivi hivi, bado unautanua kwa kuongeza mambo. Mtu mmoja akaniambia hospitali, nilikuwa nimeenda juzi rufaa, anasema kwa kadri watu ambao wanahifadhi mambo, pressure zinavyopanda, anasema kuna wakati ubongo unavujiwa na damu, ndio maana wanapotea haraka. Yaani unaelemewa na mambo kiasi kwamba Mungu alitaka uishi miaka 60, miaka 20 ya chuki inaweza ikakuondoa mapema, au miaka 10 ya chuki. Wapende watu. Haleluya. Haleluya. Kanisani pendaneni. Kuna mijitu aina ya pira kanisani inanuniana, mimi siongei na yule, mimi unanuniana na nani wewe? Wapo wanakwaya hawaongei. Washirika hawaongei, wamenuniana. Okay, ukija umenuna kanisani utapokea nini? Unaona hata kupokea kunategemea upendo. Utapokea nini wewe? Na Mungu alivyokuwa anataka kukupima, unaona unamchukia huyu, naye anakuja kukaa nyuma yako. Alafu unaposema msalimie jirani yako kwa kiruga, ukigeuka unamnunia. Alafu na yeye unakuta ndiye anacheka, hey, hey. Unaongezeka kukwazika, unapata amani. Utapokea nini ndani ya kanisa? Mwambie jirani yako, hapa ni mahali pa upendo. Mwambie ukiwa na upendo ndani ya kanisa utapokea vingi kutoka kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono, sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Moyo wangu utawaliwe na upendo. Wangapi mpaka sasa wanaanza kuona faida ya upendo? Yesu asingeagiza kama upendo hauna faida. Unaposikia mtu ameishi miaka 120, kamuulize kwenye maisha yake alitawaliwa na chuki na upendo. Alitawaliwa na nini? Na upendo. Kuna aina nne nafikiri za watu. Kuna melankoli, kuna sanguini, kuna choleric. Ya nafikiri hii ya kwanza ya mwisho nimeisahau. Watafiti wanasema sanguini anaishi umri mrefu sana, hafi. Hii inabidi nije niwafundishe. Kuna choleric pia. Sanguini kwa nini anaishi muda mrefu? Sanguini ukimkwaza sasa hivi mnamalizana muda, akiongea yeye imeisha. Hawa melankoli ukimkwaza sasa hivi mwezi unaisha. Muulize jirani yako, wewe ni sanguini ni melankoli? Hawa choleric hawa ni watu ambao wanaweza katafiti, unaweza kaisha hata mwaka amekuhifadhi. Kwa nini alinifanyia hiki? Haleluya. Kwa kuna faida kwako wewe mwenyewe unapojua Yesu amenipenda, amenisamehe katika mengi. Vivyo hivyo Yesu kama hakuferi kwa sababu ya upendo, na mimi natakiwa nisiferi kwa sababu ya nini? Ya upendo.
Ningekupa we kanisa hili uliongoze hili. Hili. Yaani ningesema aule miezi 3 simamia hapo kanisa hapo. Ndakuja mwezi huu wa 6 na safiri, ndakuja wa 9. Mwanangu jitahidi asipotee hata mmoja. Hey. Hey. Ametoka mmoja. Ametoka wapi? Unaweza ukawa umewachia watu 50, utakuta wako watano. Na watano inaweza kuwa ni familia. Na kwa bahati mbaya hata useme labda unamwachia katibu kanisa, useme miezi 2 na safiri. Hey. Hata mmasusi mzee wa kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiseme nimesema ule, hata wewe mwenyewe wakupe kanisa hapa. Labda Rose anaweza kidogo. Sasa kanisa linaongozwa na kaupole. Unakuwa kama mjinga fulani. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa angalia mimi nilivyo. Bado hao watu nazaa Mungu umenipa watu wachache. Naomba maelfu ya watu. Sasa maono aliyonionyesha kanisa ambalo siwezi kuhesabu watu. Sasa okay, nalitunzaje hilo kanisa? Kwa njia ya upendo. Kwa sababu katikati ya hilo kundi wako watakao laumu hata kama umewatendea vyema. Kuna mmoja alisema, mchungaji ana upendeleo. Yaani mimi ameniombea nimeenda hospitali. Kwani hajaja hospitali mimi kunichukua? Hey. Nikakuchukua hospitali. Mume wake anafanya kazi gani? Analaumu, mimi siwezi kumnungunikia anapolaumu, ni haki yake. Kwa sababu ndio hisia zake. Alitakiwa aje hospitali mimi anichukue. Wewe naenda wapi? Si ni kesi hiyo? Ukikosa upendo ndio wale wachungaji mlango ule. Mmoja alisema nyinyi ni nguruwe kabisa, mzee mmoja hivi ni muhifadhi jina. Yaani mko 150 naita maombi mnakuja 30, kenge nyie. Kila mtu alikuja na matatizo yake hapa. Toka msinisumbue mimi. Unajisikiaje? Je, hiyo ni hekima ya kimungu? Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, kwa ajili ya wenye haki, kwa ajili ya wenye. Huo ndio upendo, ndio maana alifanikiwa. Mwenye dhambi mmoja unapoenda kwa ajili yake, yani hata kama watu wanamkataa, wewe ukaenda kwa ajili yake ukambadilisha, akabadilika. Hata kama wamezaliwa ndani mwao wawili, atasema sina ndugu kama wewe. Atakuchukulia wewe ndio ndugu yake mkubwa kuliko wote. Haleluya. Ishini kwa ajili ya watu. Bwana apewe sifa. Maandiko anasema hata nijaponena kwa lugha za malaika, kama sina upendo ni kazi. Yaani hata nianze hapa asubuhi mpaka jioni, Mungu anaangalia ndani yako unanena kwa lugha. Je, kuna upendo? Haupo. Wewe ulishinda unafanya mazoezi ya sauti, hakuna maombi hapo. Lakini Mungu anapoona upendo, hata ukiomba dakika 5 au 10, kwanza mwenye upendo ni rafiki wa Mungu. Hiyo chuki inatoka wapi? Hizo hasira wewe ulizonazo zimetoka wapi? Ni kwa Mungu. Kuzila chakula huko umetoa wapi? Kukataa hela ya mboga umetoa wapi? Umetoa wapi? Kwa Mungu. Umetoa kwa Mungu? Umetoa kwa nani? Nani alikwambia wewe utoe vitu kwa shetani? Sema ni ujinga wangu, leo narekebishika. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Yaani natamani wapendwa wa hapa kanisani watu wawatambue. Kama mnakaa mtaa mmoja, watu wapende mnavyoishi. Wapende mnavyoishi. Na ukiona watu wamekaa vikao vya umbea juu ya mpendwa mwenzio au mchungaji, waambie nyie hamjaokoka, Jumapili muongoze sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu aliyeokoka kibiblia anabadilishwa mpaka ongea yake. Biblia inasema atawapa lugha mpya. Katika Marko 16, 16 mpaka 19 atawapa lugha, mtanena kwa lugha. Wewe hujawahi kumnunia mtu kanisani? Ongea ukweli wa Mungu kabisa. Hujawahi mnunia mtu kanisani? Ibada yako ilikuwa njema, ilikuwa mbaya? Haleluya.
Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako hiki ni kisiwa cha upendo. Mwambie upendo ni kwa ajili yako. Mwambie Yesu anatoa agizo ili uishi miaka mingi, usife mapema. Chuki ndio imebeba mauti, upendo umebeba uzima tele. Sema uzima tele. Mpendane kama mimi nilivyowapenda. Mshike jirani yako, mwambie kuanzia leo huo upako uko juu yangu. Mwambie kuanzia leo huo upako uko juu yangu. Nitampenda jirani yangu kama Yesu alivyonipenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema power. Sema power. Kwa nimewambia leo ni somo la kuwafundisha kwamba hata kama tutaenda mbele sana, kama hatujaanza na msingi huu wa upendo ambao Yesu anauachilia hapa kabla ya kukamatwa na kusulubiwa. Hapa alikuwa anatufundisha kwamba yeye mwenyewe anashinda mauti kwa sababu ya upendo. Kwa sababu ya upendo. Mauti mpaka leo haina nguvu kwa mtu mwenye upendo. Kuna sehemu vibaka walituvamia, tulikuwa tumepata ajali na gari. Tulipata ajali hapo mizani hapo. Wakaja vibaka wengi, wakataka kutuibia pale, kutupiga na kutusachi. Walivyoniona mimi tu, ikawa pona ya wale wengine. Wakasema, bwana we, kumbe ni kesi. Poleni jamani, poleni. Wamekuja walijipanga. Kwa hiyo upendo ukaokoa na wale wengine. Tukasema asante. Wakatusaidia kulisukuma lile gari, kulitoa kwenye matope mpaka tukalipaki barabarani. Upendo. Hata hao vibaka wa mtaani, ukiwa na upendo, hata ingekuwa saa 9 saa 10, wakikuona, mwache apite huyo mtumishi bwana, mwache apite. Lakini ukiwa na chuki, mauti yako haiko mbali. Unataka Mungu ajeje kwako? Aje kwa upendo, aje kwa hasira? Ukimkosea Mungu unataka aje vipi? Aje kwa vivyo hivyo. Hata wewe unaowakosea, waliokukosea wanataka uende kwa nini? Kwa upendo. Nimesema ndani ya upendo unaweza ukaonya, ila ukiona unaanza kutukana, wewe una chuki. Mwangalie miguu yake, mwangalie kichwa chake, kama banga yeye, hamna upendo hapo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unafikiri kwako wewe, mimi nataka nini? Mchungaji wako nataka nini? Wewe kutoka kwangu nataka nini? Sasa hata kama nitakuwa na miujiza sina upendo, utakaa hapo? Tunataka nini? Upendo. Haleluya. Bwana asifiwe. Waambieni watu kauli nzuri kama ambazo mnataka Yesu awaambie nyie kwamba mwanangu mpendwa, umesamehewa dhambi zako. Waambieni watu kauli nzuri. Upendo. Amri kuu na wapa, amri mpya. Hii ni amri kuu na wapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Hebu shika kifua, sema roho ya chuki itoke kwangu. Kuanzia sasa naanza kuishi upendo. Sema sitakumbuka mambo yasiyofaa. Kuanzia sasa natawaliwa na upendo, kwa sababu upendo ni kwa ajili yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mawazo mabaya hayaleti magonjwa. Mawazo mazuri hayaleti uzima. Anza kuwaza vizuri. Haleluya. Anza kuwaza, mpendane kama mimi nilivyowapenda, kama mimi nilivyowapenda, kama mimi nilivyowapenda. Sema power. Sema power. Sema asante Yesu kwa neema hii. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Alhamisi ya leo najazwa upendo, najazwa roho ya kusamehe, najazwa roho ya kuachilia, najazwa roho ya ushindi, najazwa roho ya kuinuka. Asante wewe unaipiga magoti. Sasa yuko mmoja nakwambia hivi, utapotea kwenye ulimwengu huu kama utatawaliwa na chuki. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Hayo ni maneno ya muhimu sana Yesu anawaambia wanafunzi wake. Na hapo usisahau, Yuda baada ya kuondoka ndio Yesu anaanza kuongea hayo maneno. Biblia inasema Yuda alipokwisha kuondoka, Yesu akaanza kuongea maneno ya upendo. Lakini pamoja na yote, wanafunzi wake, Petro alijifunza kitu.
Alijifunza kitu. Petro kuna mahali anamwambia Yesu, Yesu anaposema mwana wa Adamu atasulubiwa na kufa, Petro anasema mimi nitakufa kwa ajili yako. Yesu anamwambia huwezi kufa kwa ajili yangu, kwa sababu kabla ya hapo utanikana mara ngapi? Hivi kama unajua kuna mtu atakukana mara tatu kwenye tukio lako la mbele, kama una send off au harusi, utaongozana naye? Eh?
Hapana.
Hizo jirani umeokoka. Yaani unajua kabisa huyu atanikana mara ngapi? Alafu mbele nina send off. Huyu ndiye ataniharibia huyu. Mara ngapi? Tatu. Alafu bado yuko naye. Hapo alichokifanya Yesu baada ya kusulubiwa akageuka. Sasa hii nitawafundisha kesho. Akamwangalia Petro. Nitawafundisha kule kumwangalia kulimaanisha nini.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Uwe na stamina ndani ya kuendelea mbele bila kujali, na uwapende watu bila kujali.
Amen. Amina.
Usiangalie yanayokuja ndio upeleke yanayotakiwa kutoka kwako. No, kama umeumbwa kupeleka mazuri, peleka mazuri tu. Usibadilike na kupeleka mabaya. Peleka mazuri. Kama umeumbwa kuwatendea mema, watendee mema hata watakapokutendea mabaya, kwa sababu huo wema unaowatendea ni zaidi ya shule kwenye maisha yao.
Amen, amen.
Ubaya kwa ubaya vita inanoga. Ubaya kwa wema vita hainogi.
Ndio.
Kwa ubaya kwa wema hakuna vita. Isipokuwa ubaya kwa ubaya kuna vita. Wangapi wameona kama moyo unakuwa mwepesi sasa? Wangapi mnaona hali ya moyo inakuwa mwepesi?
Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako kupenda ni kwa ajili yako. Niye kusamehe kwa ajili ya faida yangu mwenyewe. Katika wimbo mlikapenda sana. Mmekasikiza vizuri katika wimbo. Sasa yule naye aliimba kama yuko hivyo, Mungu amsaidie. Haleluya. Msamaha unatoka ndani ya upendo, na kisasi kinatoka ndani ya nini? Ya chuki. Mungu awape neema. Nawaombea Mungu awape neema.
Amen.
Jipende wewe mwenyewe. Jipende wewe mwenyewe kisha wapende watu. Kwa sababu ukijipenda wewe utalala vizuri, utaamka vizuri, utafanya shughuli zako, utafanikiwa. Makwazo hayana budi. Usipowapenda watu, what's happening? Kwamba kila kinachokuja wewe utashindwa.
Kweli.
Utafanikiwa?
Hapana.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nilikuwa nasikia dada mmoja, nilipenda ushuhuda wake. Anasema yeye hajawahi kuwa na adui. Anasema hivi, kati ya kitu ambacho aligundua kwenye maisha, mwenye nafasi kubwa ya kumfanikisha yeye ni adui, sio rafiki. Sasa hata mimi sikumuelewa mwanzoni. Mwenye nafasi kubwa ya kumfanikisha ni adui, sio rafiki. Anasema kati ya watu ambao wamenipa shule kwenye maisha sio marafiki, ni maadui. Na kati ya watu ambao wamefanya niwe na stamina na kwenda mbele sio marafiki, ni maadui. Lakini moja kati ya kitu kilichofanya afanikiwe, yeye hakukubali kuwa adui pindi wao wanapoleta uadui. Uadui wao aliufanya kama shule, ni funzo kuendelea mbele. Kwa hiyo hata wewe usipowachukia wanaokuchukia, kuna kitu utajifunza. Ndio maana hapa nikisema onyesha matokeo ya vitu unavyomiliki vimesababishwa sana na watu wanaokupenda, wanaokuchukia. Asilimia kubwa ni wanao kuchukia. Hata hapo kanyumba umejenga, inawezekana kwa sababu ya wanao. Umenunua kiwanja, unafanya biashara, inawezekana kwa sababu ya wanao. Hutaki kushuka chini kwa sababu watashangilia kushuka kwako, ni kwa sababu wapo wanao. Sasa na wewe ukiwachukia, ulichonacho utanyang'anywa. Ukiwapenda utajifunza kila siku, alafu na wao watakusema vizuri mbele za watu. Kwani kuna mtu leo anamsema Yesu vibaya? Eh? Hata wale waliomtesa, angalia hivi, wewe unajisikiaje? Unanitesa mimi, alafu nasema Baba msamehe, ajui alitendalo. Napigwa misumari. Ah! Baba msamehe, ajui alitendalo. Wewe unafikiri maumivu ninayoyapata mimi na unayoyapata wewe yatafanana? Nani anapata maumivu makubwa? Anayetesa, anayeteswa? Eh? Chukua hiyo itakusaidia. Chukua hiyo itakusaidia. Sasa amina yako ni kama huna cha kupokelea. Chukua hiyo itakusaidia.
Haleluya. Hiyo itakusaidia. Hiyo itakusaidia. Utendee wema moyo wako kwa njia ya upendo. Wapendeni watu. Kanisani pendaneni wapendwa, pendaneni. Pendaneni ndani ya kanisa. Huyo unayemuona leo wa nini, kesho anaweza akabadili maisha yako. Pendaneni kwa sababu ya kesho ni fumbo. Hujui ya kesho, pendaneni. Haleluya. Haleluya. Unapowainua wengine kwa heshima, Mungu atakuinua wewe kwa baraka. Waheshimuni watu. Waheshimuni watu, pendaneni. Kuna watu wanadharau. Ushakutana na mtu mwenye dharau? Yaani ukimsalimia anakuangalia kama masalu. Nikutana na mmoja paka akasema, Mungu wangu wewe, kama upendo ni hivi kwa kweli nitie nguvu. Namfuata kumsalimia na mkono kabisa. Ni mtumishi, anakafungua tu hapa kagari, sijui special. Unamfuata na mkono amekaa hivi. Wengine wote pale nikamwambia mtumishi nakusalimia. Ananikuzia sauti. Oh, barikiwa, barikiwa. Nikasema wewe tumeokoka. Ushakutana mtu mwenye dharau? Ushakutana mtu mwenye dharau? Sasa wewe muonyeshe kwamba wewe umeokoka na una stamina. Kwa sababu zile dharau ndani anakuwa ni shetani kukudhoofisha. Muonyeshe kwamba umeokoka na una stamina. Watu wana dharau. Watu wana dharau. Haleluya. Haleluya. Mungu awape neema. Msiache kwenda mbele. Msiache kwenda, wapendeni watu. Anaposema enyi watoto wadogo, hii ni jamii ya watu waaminio. Ni jamii ya watu waaminio. Huko nje peleka upendo, lakini uwe na maarifa. Uwe na usiende bupe unamwambia kijana huko, hey, mimi nakupenda. Atakusumbua kwenye message. Unanipenda dada? Hey. Jamii ya waaminio, hata mimi ukiniambia Apostle nakupenda, na mimi nasema nakupenda pia. Alafu tumeishia hapo. Jamii ya waaminio. Huko nje wapendeni watu, lakini muwe na nini? Na maarifa. Haleluya. Lakini nataka niwaambie hivi, Mungu analizidisha kanisa kwa njia ya upendo. Kwa njia ya wala sio mahubiri wala sio miujiza. Kwa Mungu anataka ninyi mkawe mawakili huko nje. Yaani ukitoka jinsi ambavyo unaishi na mwenzio na mtu mwingine atamani kwamba kumbe kwa Yesu inawezekana. Pendaneni. Haleluya. Mimi najua wengi wananichukia. Nilipita sehemu moja nakuta wapendwa wananisema, hey, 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 hawajaniona. Alafu walishtuka. Sijui wamekaa wamegeukia huko. Hey, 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 hey. Wanaongea mambo ya ovyo. Nilipopita sasa, mbarikiwe watu wa Mungu. Hey, amina baba. Alafu Jumapili ndio hao unakuta kanisani. Sikilizeni, hey, furaha yangu. Shetani anasema hayo ni manafiki. Nasema hapana, ni wana wa Mungu hawa. Wewe shetani uliye ndani ndio mnafiki. Wameingia humu, waache hawa ni wanangu. Huo ni upendo. Haleluya. Unaitwa ukamuombee mtu huyo, utaenda Debora. Mwangoka. Mwangoka mwenyewe anasema, naona tu kichwa chake kimetikisha kwamba asiwezi. Mama Suzi, unaenda? Sasa hivi ameokoka. Huyo alikuwa ni tinga tinga. Haleluya. Kwa Mungu anataka iwe hivyo. Ulimkosea jana, Mungu alikusamehe, si ndio? Leo ulivyomkosea umesema Baba nisamehe, hajakusamehe. Kwa sababu anakupenda au kwa sababu wewe unafaa sana? Kwa sababu anakupenda. Hebu Mungu awaondolee makwazo, machukizo kwenye mioyo, awaondolee mambo yaliyokaa kama mabaki ya nyuma, awaondolee kila aina ya uchafu, aweke upendo utawale kwenye mioyo yenu. Na hayo ndio maisha yenu muyaishi siku zote, hamtakufa. Hakuna uchawi unaofanikiwaga kwa mtu mwenye upendo, haupo. Wala hauhitaji kuomba sana ili uwe salama. Unahitaji kupenda sana. Unahitaji kupenda. Anasema nyinyi watoto wadogo pendeni sana. Unavyopenda sana, nakwambia hata mchawi anaweza kukutetea. Yaani mchawi anaweza kusema hapana, hapana. Hapana. Huyo hapana. Huyo hapana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Nilikuwa na kakaangu mmoja juzi kutoka Dar es Salaam. Alikuwa ananipa historia moja. Mimi huwa nazichukua kama elimu. Anasema alikuwa amelala Wakaja mateja wakakata dirisha. Walivyokata dirisha wakachukua vitu ndani. Hawakuchukua. Walivyokata dirisha, yeye akaenda kumwambia mmoja teja. Kumbe akipitaga wakisema, oya mwanangu Alosto, anawapa hela. Sasa yeye hajaokoka, usiende kuwapa Alosto, uwapage neno la Mungu. Anasema hivi, walivyokata lile dirisha, alipoenda kumwambia yule teja mmoja, akasema huo mkato ukoje? Wakamwambia, brother akasema siujui. Akasema twende. Alipofika pale akasema, hiki kisambusa, hiki kisambusa. Twende mwanangu, twende. Hadi mkato akajua ni mkato. Kisambusa. Kumbe wana mikato yao. Kwa hiyo wakaenda na blaza, wakafika sehemu nyingine kuna mateja. Akafika pale, yule jamaa akamgonga teja mmoja. We, unazingua mwanangu. Nini? We uliendaje kwa blaza ule mkato wa kwako kisambusa? Yule teja akasema aje? Kweli bwana nilienda, lakini nilivyoona ni blaza Amani. Sikuiba blaza, nilichukua chochote. Asema hakuna kilichopotea. Nilipokuona wewe tu blaza nikaacha. Kwa kuiba pamoja kwa alikuwa ni mhitaji. Nini kilifanya asiibe? Kwa sababu mtu huyu ambaye amemvamia ana upendo. Haleluya. Ana upendo. Sasa kama angekuwa ana upendo hata wangeiba. Huyu aliona kisambusa asingesema twende. Haleluya. Kwa sababu mwenye upendo ana watu wengi na upendo ni ulinzi. Haleluya. Yeyote mwenye upendo ana ulinzi kamili kabisa. Bwana apewe sifa. Mungu awape neema. Kaishinda watu bila kujali kabila zao. Kaishinda watu bila kujali elimu zao. Kaishinda watu bila kujali biashara zao. Kaishinda watu bila kujali vipato vyao. Kaishi nao vizuri. Ukiona amekosea jirani yako, mfundishe wewe, kwa sababu una upendo wa Kristo. Mfundishe huwa tunapatia hivi. Bwana apewe sifa. Kama Mkristo uongei na jirani yako kwa sababu alifagilia takataka kwako, umeokoka? Sitoa zile takataka. Kwani takataka tunazompa Yesu leo alitusababishia yeye? Si ni sisi wenyewe na ujinga wetu, lakini anazichukua, anatupenda, tunaendelea tena kesho. Sijaona kama wewe. Ujue kuna mahali kuna watu uliwaona walikuhukumu. Sasa sijaona kama upendo. Hivi kuna mtu ananielewa eh? Hiki ndio kitu Yesu alikiachilia. Na utakuwa na amani. Kuna siku moja nilikuwa nimekosana na mtu mmoja hivi. Sasa tukapatana vizuri. Nikaona kama nafsi yangu kuna maji yanashuka ya baridi kama ya mtungi hivi. Yaani najisikia amani. Ila tu kumaliza lile tatizo nilijisikia amani sana. Yaani niliona na amani. Umewahi kuwa na amani hapo huna kitu? Nani mai mtokea? Yaani unaona siku hii una amani, lakini ukiangalia hivi sio kwamba umepokea fedha au na vitu vingine, no. Lakini unakuta una amani kubwa ndani. Wangapi mai watokee? Mpaka unajiuliza hii amani inatokana na nini? Ni kwa sababu unaishi na watu vizuri. Haleluya. Haleluya. Anasema kwa kuwapokea hao msiowajua mnaweza kupokea malaika pasipo nyinyi kufanyaje? Kujua. Na Yesu anasema mlivyowatendea wale waliokuwa hawajiwezi, mlipoenda gerezani mlikuja kuniona mimi. Unaona hiyo eh? Mlikuja kuniona. Kwa hiyo ukimvisha mtu umemvisha Yesu. Ukimsaidia mtu umemsaidia nani? Na kuna thawabu yako Mungu atakupa. Hii ni amri ambayo Yesu alikuwa anaachilia kabla ya kukamatwa. Na naomba neema ya Mungu iwe kwako. Tunaposhiriki leo damu na mwili, ninaomba neema ya Mungu iwe kwako. Haleluya. Upokee hivi ambavyo Yesu aliviagiza, anza kuviishi. Bwana apewe sifa. Hata yule unayemchukia anatamani ukienda useme nimekusamehe na kupenda, atajisikiaje? Wewe kama kuna mtu anakuchukia, unamchukia alafu akaja akasema nimekusamehe na kupenda, utajisikiaje? Utajisikia? Basi uwe sababisho la amani ya mtu mwingine. Haleluya. Na wenye mapungufu hawa ndio daraja letu la kuendea mbele. Usiwatenge wenye mapungufu, unataka waliokamilika. Nani amewakamilisha? Chukua hatua ya kuwakamilisha wewe kwa njia ya upendo. Wakamilishe wale ambao wana mapungufu, utamuona Mungu na hao watafanyika kuwa daraja lako la baraka. Watakuzungumzia vizuri. Kwa kuanzia leo wakaone utofauti Wa wapagani na wewe ambaye umempokea Kristo wakauone utofauti. Ishini kwa upendo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninajisikiaga amani mwanangu ile Faraja anasema, baba, unajua mimi nakupenda. Yaani mimi nilikuwa mzito kusema nakupenda. Sasa baba, unajua mimi nakupenda. Nakupenda babangu. Na mimi sasa nikaanza, ananifundisha mtoto huyo. Na mimi nasema nakupenda mwanangu. Baadaye mimi ndio nikamzidi yeye. Kwa hiyo hata mtoto wako huwezi kumwambia mwanangu nakupenda. Ndio maana akiambiwa nakupenda huko nje na kina dogo janja anachanganyikiwa. Unasema yaani nakupenda. Siwezi kuishi bila wewe. Lakini nyumbani wakiwa nasikia baba sasa nakupenda. Mama anasema nakupenda. Hata mume wako unajisikiaje sasa? Nakupenda. Happy, nakupenda. Yaani bila wewe. Unaona happy tabasamu mpaka dimpo. Sasa mimi sio mume wake, lakini mpaka dimpo. Sasa imagine hiyo kauli inatoka kwa mume wake. Unajisikiaje mwanamke? Hata mamangu hapo, mama specialist, mzee anasema unajua nakupenda. Unajisikiaje mama? Kila mtu anajisikia vizuri. Hiyo ni hitaji la kila mtu. Nakupenda yani, nakupenda. Alafu hapo sasa unaweza ukaona moyo wako unapita pita, unaanza kuruka ruka hivi moyo. Nakupenda. Kesho tena sasa nakupenda. Ndio sijaona kama wewe. Haleluya. Hebu sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo hitaji la kila mtu anahitaji kusikia hili neno na ku. Wewe muulize Mwangoka, mama akisema nakupenda mume wangu, unajisikiaje? Siku hii hata kama ataenda kufanya biashara zake Kyela, hata aongee maneno 1000 na wateja, neno la mke wake nakupenda litatoka. Mwangoka. Litatoka? Alitoki. Mzee anasema alitoki. Kwa hiyo neno huwa linashika. Mungu mnawatumia hata message wenzenu. Umeshindaje nakupenda. Hey, mama wetu. Hata kama hana kitu atakuwish. I wish. Si unaona upendo? Mlikuja mmenuna, si unaona tabasamu? Unaona sura zinafanya nini? Zina shindalize. Unasikia, unaona, sikujua hata wengine kuwa mna dimpo hapa. Unaona hilo neno? Linaenda kufufua ndani, linaenda kuondoa matakataka ndani, alafu linarudisha uzima. Nakupenda. Ndio maana mimi nasemaga, mwambie jirani yako, Apostle anakupenda. Mnajisikiaga vipi? Inawezekana wakati mwingine unakuja ibadani kwa sababu ya hiyo nikasikia tu baba ananipenda mimi, baba ananipenda. Bwana apewe sifa. Lakini kama kila siku leo tangu asubuhi mpaka sasa umepokea message au mtu amekwambia nakupenda? Ni Yesu peke yake ndiye anasema hapa kama nilivyowapenda ninyi. Na yeye ana upendo wa kila siku. Waambieni watu mnawapenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi wanajitahidi mama Apostle. Sinakwambiaga nakupenda. Paza sauti isikike. Sikwambiaga. Namwambiaga mke wangu umeshindaje, mke wangu nakupenda. Si unaona anatoka nje anaenda kutabasamu nje. Hapo bora hata usimpe hela ya mboga. Hilo tu. Namwambiaga Mmasai wangu wewe nakupenda. Hata asipojibu najua leo ni ana kazi ya kuangalia hiyo message leo. Haleluya. Hebu pokea wa upako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama wanaokuchukia ni wengi, hata akitokea wawili tu wanaokupenda au watatu, hata mmoja ambaye anaungana na Yesu, utaishi mwanangu. Utaishi. Haleluya. Viki nakupenda. Unaona imekuwa ndefu. Mama Pascal nakupenda. Ameshtuka kwa amina baba. Ni neno adimu ambalo watu hawaambiani. Hebu jifunze sasa hivi ukiingia kanisani, mwambie jirani yako nakupenda. Umeamkaje? Hiyo ibada yetu asubuhi, salamu yetu, nakupenda. Umeamkaje? Nimeamka. Lakini mimi achana na wanaokuumiza. Uko hapa, mimi nakupenda jirani yako na Yesu anakupenda. Kesho utamkuta na kitambi. Hata kama anakula mboga za majani. Unajua afya inaongezeka kutokana na upendo. Sio mavyakula. Hata mke au mme, mpe kila aina ya chakula, alafu mchukie, utaona kama atanawiri. Kwa chakula ni zaidi ya upendo. Hebu mwambie jirani yako ninakupenda.
Usijifanye kama unamwonea aibu kwa sababu hamjazoea. Leo tunaanza kuzoea. Mgeukie mwambie nakupenda. Angalia Mwangoka na Mama Suzi pale. Msione aibu. Haleluya. Mgeukie mwenzio mwambie nakupenda. Mama Suzi anashika hii. Wewe mama toa mkono. Mwambie jirani yako nakupenda. Ili zoezi linatakiwa liwe endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akikwambia nakupenda, mwambie nakupenda pia. Sasa Luka amekosa mtu pale. Mama Love njoo hapo dakika moja. Kimbia hapo Mama Love. Naona hapo Luka anageuka huko hamna mtu, huko hamna mtu. Basi Mama Kendi njoo hapo. Mama Kendi njoo kaya hapo. Wewe Mama Love kaa, huu ni upendo wa agape, sio wa mke na mume. Haleluya. Upendo wa agape. Luka amesikitika kwa sababu haoni mtu. Haya, mwambie jirani yako nakupenda. Sio umeona Luka anatabasamu. Hiyo sauti umeisikia Luka tangu asubuhi mpaka sasa? Hajaisikia. Bwana asifiwe. Jamani, hiyo ndiyo Yesu anapenda. Yaani kanisani nataka niwaambie, kuna wakati tunakemea mapepo yalitakiwa yatoke kwa lugha kama hizi. Kuna wakati tunaanza, naona nani pepo toka, tutoke. Kumbe ukimwambia mwenzio tu nakupenda. Mwangosi amesisimuka. Unaona hilo neno ni nimeagiza nusu kilo hapo. Nakwambia hivi, hiyo nusu kilo Bwana ataizidisha. Mtakula na mtanawiri na mtastawi. Watu wamelazwa hospitali leo hawaumwi, wamekosa hii kauli nakupenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa kama iliishiaga tu kwenye uchumba, kaiamshe wewe mwanandoa leo. Ukirudi hapo mwambie mume wako. Hey, sasa kwanza unaweza ukajipanga hapa kwamba ukifika pale shetani anasema we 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 we. Au basi, au basi. Umefika mlangoni, angalia, ni kitu simple, unaanza kujipanga mlangoni. Kina uzito gani? Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku moja mimi mrembo wangu alinuna nyumbani, nikaenda nikamshika kashavu kake, nakupenda. Nakupenda, nakupenda. Nakupenda. Kupenda pia. Shetani huyo ameshaondoka. Ukishatamka hilo neno shetani hakai. Salome, si sawa mwanangu? Unamwambia mume wako nakupenda, ni samboy wangu wewe. Nakupenda sana. Nakwambia akienda kazini, hata kama hajajibu hapo, akienda kazini, hilo neno linazunguka kichwani. Hata kama ni conductor anasema wewe sai sai, linakuja neno nakupenda handsome wangu. Wewe sote sote atapitisha watu kwenye vituo. Haleluya. Bwana asifiwe. Tujizoeshe kupendana. Hata ukija ibadani nimekwambia mwambie mwenzio nakupenda. Umeamkaje? Nakupenda. Haleluya. Kuna vitu unamuondolea, alafu kuna vitu unamuwekea. Upendo. Kwani hapa mnajisikiaje? Sijakemea mapepo, lakini hamjahudumiwa. Hamjahudumiwa. Yeah. Watoto wako waambie, watoto wazuri hampendi mkiambiwa nakupenda. Ni kila hitaji la kila mtu. Haleluya. Kawaambia hata watoto wako nakupenda, watengenezee hiyo desturi. Wewe sio kuchapa tu. Nilikwambia Yesu nini? Umeweka kwenye ndoa. Kuna wakati waambie wanangu nawapenda. Haleluya. Unajua mchungaji mmoja alinifundisha kitu, nilienda kwake. Anamchapa mtoto. Alafu akamkalisha chini. Unajua kwa nini nimekuchapa? Sijui. Akamfungulia, usimnyime mtoto mapigo. Maana ujinga umefichwa, fimbo inaondoa ujinga. Anaambia mtu anayekuondolea ujinga anakupenda, akupenda. Ananipenda. Haya, mimi nakupenda, sikupenda. Unanipenda. Nakupenda mwanangu, sirudie hivi kesho. Hata fimbo zile adhabu unaona kama kumbe baba ananipenda, yuko sawa. Lakini wewe umechapa mtoto mpaka amezila kula, unasema lala, kwani tumbo la kwangu la kwako, sibembelezi mimi. Ulikuwa unamfundisha au unatengeneza uadui? Penda nini watu wa Mungu? Hallelujah. Love each other.
Nini? Bwana asifiwe. Nawaambia huo ni ulinzi na mtaishi maisha marefu. Penda nini? Moyo wako hauna silaha nyingine itakayolinda moyo wako, ni upendo. Silaha inayolinda moyo ni pendo. Kuna mchungaji mmoja nisimseme, amekosa upendo tu. Anamwambia mshirika mmoja, alimfukuza kanisani kwake. Hey, unanywaje? Toka kanisani kwangu. Sijui. Kijana wake amekuja hapa anasali. Sasa mimi nahudumia, kumbe wananifuatilia kwenye mtandao. Amekosa upendo, anaanza kumwambia yule mshirika wake, bora urudi huku, huyo mchungaji ni mchawi, mchungaji wako huyo hafai, bora urudi huku. Nikasema huyo amekosa tu upendo. Hivi unajua hata mimi ili nikuombee wewe ufunguliwe, upendo lazima uhusike. Kwa sababu pasipo upendo utakemea pepo asubuhi mpaka, lakini nikikupenda maana nita feel pain. Yaani vile unavyojisikia ndivyo nitakavyojisikia. Hata nikikomandi kwa jina la Yesu nakuwa nimemaanisha. Pepo lazima atoke. Ndio nilikuwa namwombea mtu mmoja akanitapikia, oh. Yakanirukia hapa matapishi. Bado nikamshika kichwa. Pepo toka ndani yake. Ninakuamuru. Alipofunguka hata yale matapishi sikuona kama yananuka. Nilijisikia vizuri kwa kuwa ndugu yangu amepona. Haleluya. Mwambie jirani yako upendo una nguvu zaidi ya mauti. Mwambie upendo una nguvu. Penda watu ili uishi. Mwambie jirani yako nakupenda. Mwambie nakupenda sana. Paza sauti, mwambie nakupenda sana. Mwambie nakupenda wewe. Nakupenda wewe. Mwambie jua kwamba nakupenda. Mungu awabariki, naomba niishie hapo sasa. Kwa hiyo tunapoenda kushiriki meza ya Bwana leo ni kurudisha pendo la Kristo alilotupenda na sisi inakuwa silaha kwetu. Pigie Yesu makofi mengi. Hatutakemea kemea leo, mapepo yanatoka. Hadi hapo yametoka kabisa. Hapo hakuna pepo aliyekaa. Pepo ametoka. Na mimi acha niwaambie nawapendeni sana. Yaani naonaga kama siku ni chache za kukutana na nyinyi. Mmoja aliniambia wewe unaanza wewe kutembea kwa miguu washirika wote. Nikamwambia aliyekuambia washirika ni hela ni nani? Ukikosa upendo ndio ukimwona mshirika unaona laki tatu hii hapa. Una upendo. Lakini tukiwa na upendo hivi vitu Mungu ataleta. Tutajenga majumba, tutakaa, tutakuwa na vyakula tele, tutawagawia mpaka wengine. Tukiwa na upendo hatutakuwa na uhitaji. Upendo. Haleluya. Haya, tunaingia kwenye meza ya Bwana. Mama Apostle urudi hapa haraka. Tunaingia kwenye meza ya Bwana sasa. Haleluya. Niwaombeni watu wa Mungu, hiyo ni silaha. Mlango urudishwe sasa. Tuanze kushiriki meza. Bwana apewe sifa. Wangapi wamehudumiwa kwa neno? Wangapi wanasema pia? Okay, tukikutana hivi Salome njiani, watu wamekuzunguka rafiki zako, aidha kwenye ofisi, nasema Salome nakupenda. Watajisikiaje wa pembeni? Mchungaji huyu muhuni. Upendo sio uhuni, upendo wetu sisi ni uzima. Hata wewe ukinikuta baba umeshindaje, baba nakupenda. Kama mama Apostle atachukia, atajikuta yuko Moshi kwao. Atabidi aondoke kwa sababu tuko hapa kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Baba, tunashiriki mwili na damu, ukatawale katika mwili, ukatawale damu zetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru. Upendo ndio amri kuu uliotamka ulipokaa na wanafunzi, na mimi nimetamka hawa ni wanafunzi wako na mimi ni mwanafunzi wako katika jina la Yesu. Tunaposhiriki, kaondoe kila kilichosalia kwa damu ya Yesu. Amen. Leo hivi nyosha mkono hivi. Haya, weka mwenyewe. Chukua damu. Ukishashiriki, ukikaa unaambia Mungu asante kwa upendo wako. Na mimi tayari upendo umejengeka ndani yangu. Haleluya.